Sogeza hapo. Sogeza ili huyu alale. Sogea mbele. Umeshaweka kitanda.
Kuna wale madereva wasiokuwa na vyeti, kuna ule ukaguzi wa hiari unaendelea, itakuwa ni mwisho wa mwezi huu. Baada ya kipindi cha hiari kitakapopita, tutaanza operation barabarani. Tutakagua kila gari nyumba kwa nyumba, hasa haya magari ya abiria ambaye yana driving license C curve, C1, C2 na C3 pamoja na driving license class E ya maroli. Tutakagua nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo wito wangu katika mkoa wa Mbeya, hii ni nafasi, watu wasipoteze nafasi. Wanasema hii ni bahati ya mtende.
Wengi wana leseni lakini hawajapita kwenye vyuo vya mafunzo haya ya udereva. Ni kweli ni mahiri katika kuendesha gari barabarani, lakini kama hujapita kwenye mafunzo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo sasa jeshi la polisi Tanzania chini ya uongozi wa Afande Inspector Jenerali wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura ameelekeza kwamba madereva wote ambao wana leseni lakini hawajapita kwenye vyombo na kwenye vyuo, basi wafike kwenye vyuo vyetu ambavyo ni VETA pamoja na shule zile za madereva.
Naenda kuwa na zoezi la kuhakiki leseni, watu wamezipata kwa njia gani, ya kuingia darasani au labda ya kununua. Sasa kwa wale wenye leseni lazima waweze kuingia darasani wapate vyeti. Mfumo sasa hivi umeenda kisasa zaidi, hauwezi uka renew leseni bila kuingiza namba ya cheti na kujithibitishia kwamba kweli umesoma katika vyuo vya udereva ambavyo vinatambuliwa.
Sana kwa sababu gari yangu inaonekana iko salama, naweza kufikisha watu vizuri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Nimelipokea vizuri sana. Hata hivi pia kesho naenda darasani naanza kusoma. Za barabarani zingine hatuja, ni muda mrefu tulisoma, sasa yani zimetupotea. Sasa ili turudi upya, takiwa tuzipitie na zenyewe pia.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.